Mtazamaji wa Uhondo TV, taarifa zilizotufikia hivi punde, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachilia huru mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Dr. Slaa alikuwa akishtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wake wa X zamani uliofahamika kama Twitter. Mapema leo Februari 27 mwaka huu 2025, wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema aliwasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga kuondoa kesi hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 91 ibara ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Katika maelezo yake, wakili Mrema alisema baada ya kupitia jalada la kesi hiyo, DPP ameona hakuna sababu ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Dr. Slaa. Kufuatia uwasilishaji huo, hakimu Kiswaga aliridhia ombi hilo na kutangaza kuwa Dr. Slaa yuko huru. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari kwa kina.